Jua, ngoja nikwambie, mtu akiwa anakupenda, yani atafanya kila namna usipate hasara, atafanya kila namna akufanye uwe na furaha, atakufanya kila namna ufanikiwe. Lakini akishaondoa ule upendo kwako, atafanya kila namna ufilisike, atafanya kila namna uteseke, atafanya kila namna hata kile ulichonacho kiondoke. Kwa kumbe lazima uwe na akili za kucheza na mahesabu. Mtu anapokupenda, chukua hiyo advantage kupata unachokihitaji. Ukiona ameanza kubadilika, rudisha majeshi yako, ondoa uaminifu kwake, anza kuishi maisha yako. Hiyo ndio njia pekee itakufanya usiteseke, usifilisike, usiumie, na mwisho wa mwisho usije ukaanza kujuta kwa sababu umepoteza kitu kikubwa. Ndio maana nataka nikwambie kitu kimoja. Kwa mfano, umewekeza kwenye biashara mamilioni ya pesa. Ile biashara ikifilisika, unaumia sana. Lakini biashara mfano hujawekeza sana, hautoumia sana. Lakini biashara umewekeza sana, ikiharibika, unaumia sana. Ndio hivyo hivyo kwa mpenzi. Mpenzi uliyewekeza sana akikuacha unaumia sana. Lakini mpenzi ambaye hujawekeza sana, hata akiondoka huna cha kupoteza. Kwa hiyo kumbe, kwenye maisha yoyote ya mapenzi, hakikisha kwenye kipindi cha uchumba usiwekeze kwa mpenzi wako. Ndio maana huwa tuna kauli mbiu inasema, mpenzi hasomeshwi, mpenzi hapewi huduma, mpenzi wewe sio mzazi wake, acha wazazi wake wamhudumie. Mpaka ukishamweka kwenye ndoa ndo hapo unapata jukumu la kumhudumia. Hiyo inakusaidia nini? Kwamba pesa yako, mafanikio yako, malengo yako yasiingiliwe na mapenzi, kwa sababu mpenzi akishaingia ukaanza kumhudumia, ataacha kufocus kwako, ataanza kuangalia huduma, ataanza kufocus mapenzi kwako, ataangalia kile kitu anachokipata. Kwa hiyo kumbe unambadilisha mindset. Baadaye ya kukupenda wewe, anaanza kupenda kitu ulicho nacho. Ndio maana mimi nakwambiaje, mtu unayempenda yani hahitaji chochote kwako. Ndio maana na wewe kwenye kuoa, yani mtu ambaye anakuja umuoe, yani hatohitaji chochote, hatokuomba pesa. Kwa mfano kama ni mwanamke unashangaa, yani mwanaume anayekuja kumuoa hatotaka sex. Lakini yule mwanaume unashangaa anaenda kwa mwanamke anataka sex, sex, sex. Yani unashangaa huyo hatomuoa. Ndio maana na wewe ukiona mwanamke anatanguliza pesa, anatanguliza uhitaji. Ndio maana wewe kwa mwanzo unakuta alikuwa anakupenda kwa dhati, lakini baadaye alipoanza kuchoka, inawezekana kuna watu alikuja akamshawishi, inawezekana kuna mambo yaliingilia, inawezekana ilifikia hatua sasa mapenzi ya mitandaoni yatanisaidia nini? Na nahitaji kutimiza haja ya mwili, nahitaji kufanya tendo la ndoa. Sasa ikafikia hatua akaanza kupunguza ule upendo. Akipunguza ule upendo, ina maana sasa anaanza kukuchuna, anaanza kuwa na uhitaji, anaanza kutengeneza, si unampenda, basi atapata chochote anachokihitaji kwako, utamhudumia kwa sababu unampenda. Kwa sababu yuko principle hivi, kitu chochote unachokipenda lazima ukigharamie, lakini kitu usichokipenda lazima kikugharamie. Kwa mpenzi unayempenda huwezi ukahangaika kumpa, yeye atakupa, lakini unayempenda utahangaika kumpa, yeye hatokupa. Kwa ili uweze kuwa salama kwenye mapenzi, tengeneza mazingira ya kutoumia, kutoteseka, kutohangaika, kutosumbuka kwa ajili ya mtu, kitu au jambo fulani. Hilo jambo usiposumbuka nalo litaanza kusumbuka. Yule mtu usiposumbuka naye ataanza kusumbuka. Yule mtu usipohangaika naye ataanza kukuhangaikia. Kuna kanuni kwenye maisha ya kutaka umrudishe mtu ambaye alikuwa ameanza kukupuuza, kutokujali, kutokuthamini na kuanza kukuona wa kawaida, na kila wakati anasema neno kuachana linakuwa nje nje. Ufanye nini? Cha kwanza, unamweka kwenye kutowasiliana naye au tunasema no contact period kwa siku 30. Siku 30 zile unafanya mambo gani? Humpigii simu, humtumii message, hupokei simu yake, hujibu message yake. Lakini pia ndani ya hizo siku 30 hautumii ndugu, jamaa au rafiki kuwasiliana naye. Haubembelezi kwa namna yoyote, hautumi zawadi kwa namna yoyote, haufanyi jambo lolote la kutia huruma kwake. Lakini ndani ya hicho hicho kipindi ni mambo gani ufanye? Kwanza, umsahau huyo ex wako, mpenzi wako asiyeeleweka, unamsahau, unamuondoa kabisa akilini mwako. Kwa sababu kwenye ulimwengu wa kawaida au kwenye ulimwengu wa mwili unaona ni kitu ambacho ni kama unaenda kupoteza. Lakini kwenye ulimwengu wa roho, chochote unachokiondoa kwenye maisha yako chenyewe kinaanza kukusumbuka huko huko kiliko, kinaanza kutafuta na kufikiria. Hicho ni kitu, ni kitendo cha imani, lakini ni imani yenye uhakika.
Okay, kwa hiyo nianze kwa anaye
Kitu cha pili unachotakiwa kufanya, anza kuboresha maisha yako, anza kujipenda zaidi, acha kuumia kwa ajili ya mtu. Nikiwa na maana gani? Unapoacha kuumia kwa ajili ya mtu, yule mtu anaanza kuumia kwa ajili yako. Unapoacha kumhangaikia mtu, yule mtu anaanza kuhangaikia. Unapoacha kuteseka kwa ajili ya mtu, yule mtu anaanza kuteseka kwako. Usipoacha kumtafuta mtu, ukiacha kumtafuta mtu, yule mtu anaanza kuhangaika, kusumbuka na kukutafuta wewe. Watu wengi hata kwenye maandiko matakatifu, mapenzi yaliact au yalitumika kama kitu ambacho kilikuja kuwaumiza watu, kuwapotezea mwelekeo na kuwafanya warudi chini, na wengine wao kupoteza vitu vya thamani, na wengine wao kufa kabisa. Chukulia mfano mzuri tu, Adamu. Adamu baada ya kumpata Hawa, kumbe Samson kutobolewa macho kwa sababu ya mwanamke. Adam kupoteza ile thamani ya kumiliki kila kitu, utajiri, mafanikio kwa sababu ya mwanamke. Kwa hiyo mwanamke usipokuwa naye makini, anaweza kuharibia kila kitu. Ndio maana kwenye maisha yako mapenzi lazima yakokote mkia. Malengo yako yawe mwanzo, akili yako iwe mwanzo, mafanikio yako yawe mwanzo, kwa sababu chochote kile unaweza kupata, chochote kile muda wowote ukiwa una focus kwenye maisha